Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Ndugu mtazamaji, katika mambo muhimu ambayo kwamba ni msingi katika uchumi wa Uislamu ni msingi wa halal, mabdaul halal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana katika mtu kuhakikisha ya kuwa chumo lake ni la halali na kila kinachofungamana na yeye kiwe ni cha halali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akisema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali isipokuwa halali. Wa inna Allaha amara al-mursalina bima amara bihi, wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin, na Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kile alichowaamrisha mitume. Amewaamrisha nini? Ya ayuha rusulu kulu minat tayyibati wa'malu salihan. Amewaamrisha mitume wale halali, kisha na akawaamrisha waumini pia, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Yani amri ambayo kwamba wamepewa mitume na manabii ni kuwa wale chakula cha halali, na amri ambayo kwamba wamepewa waumini ni hiyo hiyo waliopewa mitume na manabii, kuonesha uzito wa ile amri, amri ambayo wamehusiwa manabii. Je, sisi? Kwa hivyo tukaona kwamba msingi muhimu wa Uislamu katika uchumi ni nini? Ni halal, mabdaul halal. Ni kuwa wewe ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaniona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanihisabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataniekea hisabu yangu na ataniekea rekodi zangu zote, kila kitu nimekipata kwa njia gani. Huna namna ya kuwa kama sahihi misingi ya kisasa ya kuwa muhimu ni binadamu tu asinijue mimi nimepata vipi, lakini nikishakupata, nikishakuchenga, nikishakubadilisha karatasi, nikishakufanya hivi na hivi, kwisha mimi nishamiliki. La, Muislamu yeye anao kwamba Mwenyezi Mungu yaniona, je, hii ni halali kwangu? Ye mwenyewe moyo wake kwa dhati yake, je, ajikubali kwamba hichi nilichokifanya mimi ni cha halali? Je, hichi nilichokipata mimi Mwenyezi Mungu yuko radhi nimekipata kwa njia sawa? Hii ndio msingi muhimu ambao kwamba Uislamu umetuwekea, na ukafungamanishwa na msingi huu mambo mingi muhimu. Ikawa mtu ambaye kwamba atakula halali, huyo ndio anayependwa na Mwenyezi Mungu, na mtu ambaye kwamba atakula halali ndio ambaye kwamba ibada zake zitakubaliwa, ndio ambaye kwamba dua yake itakubaliwa. Angalia ilivyokuwa mzito hata katika hizi aya, kulu min tayyibati wa'malu salihan, kwanza kuleni halali kisha ndio mfanye mema. Kisha thumma dhakara rajula, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja mtu yutilu safara, ana safari ndefu, ash'atha aghbara, mtu ambaye kwamba yuko ovyo ovyo, haya mavumbi, nyele hajachana, yamuddu yadehi ila sama, yanyosha mkono wake mbinguni, yuomba dua, ya Rabbi ya Rabbi, yuomba dua, ewe Mola, ewe Mola. Lakini wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haramu, wa malbasuhu haram, na nguo yake ya haramu, wa ghudhiya bil haram, na ameinukia katika haramu. Fa anna yustajabu lahu, atajibiwa vipi dua mtu kama huyo? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea kitu cha kwanza, anayekula halali hupata kujibiwa dua. Ndio yule sahaba Saad bin Abi Waqas akamwambia Rasulullah, niombe Mungu anijalie mimi ni mwenye kujibiwa dua, niwe mimi nikinyosha mikono yangu Mwenyezi Mungu anipatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa suluhisho fupi tu, akampa njia fupi tu, akamwambia kula halali utajibiwa dua. Bas, njia fupi ni kuwa wewe iwe chakula chako, wewe iwe kipato chako, biashara yako, kazi yako, kuchuma kwako ni kwa njia ya halali, wewe utakuwa wajibiwa dua. Na kinyume chake ni kuwa ukila haramu dua yako haijibiwi. Kwa hivyo Uislamu ukafungamanisha ibada ambazo kwamba hizi twaziona na ibada peke yake, ibada shaairia hizi ambazo kwamba twaziona baina sisi na Mungu tu, akafungamana na hii ibada ambayo kwamba ni taamulia ya kuamiliana na watu. Ukaenda ukamdhulumu mtu, usione kuwa basi ushamdhulumu kisha utaenda utaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atakubalia. La, ile imefungamana na huku pia, mpaka utengeneze kule, mpaka soko lako liwe sawa, duka lako liwe sawa, godown yako iwe sawa, ndio na swala yako iwe sawa, ndio dua yako ikubaliwe. Pia ibada hizi swala, saum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziweka kwamba hazitokubaliwa ikiwa mtu atafungamana na haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza nani muflis, nani ambaye kwamba atapata hasara siku ya Kiyama, Akaeleza ni yule mtu ambaye kwamba ataenda siku ya Kiyama na swala na saumu na zaka na haji, lakini amekula mali ya huyu, ameiba mali ya yule, amefanya udanganyifu katika biashara, amefanya udanganyifu katika mali, amefanya khiana, hakufanya uaminifu, ameachiwa usimamizi, hakufanya uaminifu. Itachukuliwa thawabu zake apewe yule aliyemfanyia khiana. Asione kwamba imekwisha hapa, ashabadilisha karatasi, ashatia wakili, ashamuhonga jaji, basi imekwisha. La, thawabu zake zitachukuliwa apewe yule aliyemdhulumu. Wakadhalika katika mengine, si katika mali peke yake, amemwaga damu, amesengenya, ametia fitna, amefanya hivi, amefanya hivi, itachukuliwa thawabu zake apewe yule aliyemfanyia. Zikiisha basi atachukuliwa madhambi ya yule aliyemdhulumu apewe yeye, kisha iwe ni sababu ya kupata hasara na kwenda motoni, waliyadhu billahi taala. Kwa hivyo ikaekwa kwamba dua haikubaliwi kwamba hali halali, hachungi katika halali yake, hachungi katika kinachoingia ndani ya tumbo lake na kinachoingia katika mali yake na kinachoingia katika akaunti yake, hatokubaliwa dua, hatokubaliwa ibada yake. Moyo wake utapata kaswa, utapata ugumu, huyu mtu ambaye kwamba yala kutokamana na haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yubali min aina iktasaba au min aina akhadha almal lam yubali llahu min ay babi min abwabi jahannam qadhafahu, waliyadhu billah. Yule ambaye kwamba hatojali mahali gani atapata mali yake, hatojali mbinu gani ataitumia kufikia kupata mali, basi na Mwenyezi Mungu hatojali mlango gani wa motoni atamrusha, waliyadhu billahi ta'ala. Ni lazima, ni muhimu sana, kabla hujatumia njia, kabla hujatumia mbinu fulani. Mimi kuna biashara katika internet imetokea ya online, ama kuna cryptocurrency imeanza, kuna sijui nini zimeanza, kuna kuclick imekuja online, kuna biashara fulani ya duka fulani, kuna supplier fulani analetea mali. Kabla hujaanza na kabla hujaingia, angalia, mimi je, hii ni njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yaridhia, ni halali, ni sawa, ni mali safi, ndo uingie. Lakini ikiwa hutojali, muhimu upate, ukusanye, uzidishe, ujaze mali, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatojali mlango gani katika milango ya motoni atakurusha. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama ambayo kwamba itakuwa itajengeka kutokamana na haramu, basi na moto itakuwa ndo ni aula zaidi kwake yeye. Tukaona mifano mikubwa mikubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akimkataza paka mtoto wake mdogo ama mjukuu wake Saidna Hasan, Saidna Hussein, amuona okota tende yuala, Mtume akamshika mdomo akamtoa, hataki ale, asema naogopea huenda ikawa ni nini, tende za sadaka. Hataki nini haramu mtoto ale pia. Hakusema basi ni mtoto mdogo, basi haina neno, tende moja tu, la, hata kichache. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muogope mali za dhulma, muogope mali za haramu, hata kama itakuwa ni kipande cha mswaki, kipande cha mti tu, muogope pia. Asema na mulipane hapa hapa duniani kabla hamjaenda kulipana huko akhera. Itakuwa kulipana si pesa wala si check wala si dola, kulipana huko itakuwa ni thawabu na madhambi. Lipaneni hapa hapa, malizaneni hapa hapa. Na ikawekwa kuwa tauba haikubaliki ikiwa yafungamana na binadamu. Umemuibia mali, umempora, umemvamia, umemuibia, kisha ati wewe uende msikitini, uende kwenye Alkaaba, uingie hata ndani ya Alkaaba, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nisamehe, hausamehewi. Ni lazima umrudishie mali uliyomuibia, ni lazima uhalalishe kile ulichokichukua, ni lazima umjulishe yule ambaye kwamba umemibia ile mali, ndio kisha sasa umuombe toba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akukubalie. Na kila haki ambayo yafungamana na binadamu huwezi kukubaliwa msamaha mpaka uende ukajisafishe kwake. Umemtukana, umemzulia, umemsengenya, umemkosea heshima katika mke wake, katika familia yake, mpaka umfuate mwenyewe, nimefanya hivi na hivi na hivi, nisamehe, kisha ndo uende kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo atakusamehe. Kwa hivyo ikawekwa kwamba mfumo ambao kwamba ama ni msingi ambao kwamba wa mfumo wa uchumi wa Kiislamu ni msingi wa uhalali, na ikafungamanishwa hii halali kuchuma kwake na nini, na ibada hizi ambazo kwamba za Mwenyezi Mungu peke yake.
Ikawa hukubaliwi swala, hukubaliwi dua, moyo wapata kaswa, na ni sababu ya kwenda motoni ikiwa hutojichunga katika hayo. Baada mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaona mfano mkubwa wa masahaba ridwanullahi alaihim ajmain. Sayyidina Abubakar alitoa maziwa yuano akaghafilika kuuliza. Yule amwambia, ya khalifa, wewe kila nikikuletea huwa waniuliza yatoka wapi, leo umeghafilika? Amwambia, naam, nimeghafilika. Sema hii ni mimi nilifanyia mtu ukohani, kazi ya haramu, ndo nimelipwa leo, nimekununulia haya maziwa nimekuletea. Sayyidina Abubakar basi alijitapisha mpaka akaonekana ametaabika sana, akamwambia, lau wallahi haya maziwa hayangetoka isipokuwa kwa kutoka roho yangu, mimi ningekuwa niko tayari. Vipi kitu cha haramu kiingie katika tumbo langu? Kisha akamwambia, ya Rabbi, hiki nilichokitoa nisamehe, na kilichobaki kilichoingia katika mishipa yangu usiniadhibu kwa hicho. Haya ndo mifano ambayo kwamba tuliopigiwa na viongozi wetu wa Kiislamu kuchunga msingi huu wa halali. Mwenyezi Mungu ajalie ni katika wenye kufuata nyayo zao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.